Yani ofisi hii hata kabla ije kwa BRELA tunaifahamu hivi sasa, ilikuwa ni na msaada mkubwa kwa wizara. Niseme wazi kwamba hiyo msajili wa makampuni ya zamani na BRELA ya sasa ni kitu tofauti kabisa kabisa. Kwanza inajitegemea, decision making ina bodi yake, inajitegemea, imeleta mambo ya ajabu. Sisi zamani kwa unatafuta faili, faili halionekani, that's the end. Sasa hivi ni computer zetu, si vitu gani? Yani BRELA ya sasa ni a complete new entity, ni kitu kipya kabisa, tofauti na ile ya zamani tunaifahamu za msajili wa makampuni. Kulikuwa na vikaratasi, kulikuwa na karatasi pale unapita hivi ambayo jina unatoa jina, unakuja kuangalia, unapata namba, ndio unatafuta faili. Sasa faili isipoonekana, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Kwa kweli ilikuwa it was chaotic. Na nyingine BRELA kule, sio kama I don't know situation sasa hivi, lakini mafaili barua zilikuwa nyingi, milima na milima ambayo zilikuwa kwenye faili zake. Kwa hivyo nalalamikiwa kwamba hamjibu wafanyakazi, nafikiri morali yenyewe, mshahara kwa kidogo tu, mishahara sasa nafikiri sijafikia, lakini skimu ni nzuri, wafanyakazi wameridhika. Sitaki kuingilia ndani, lakini wameridhika. Sasa hivi kama unavyoona jengo kama hili hapa, na nakumbuka kabla wakati niko tunafanya utafiti tulitembea Dar es Salaam kutafuta plot ambayo BRELA ilikuwa ijenge jengo lake lenyewe. Tulifanya kazi ile pamoja na kina Kishebuka na kina nani Mkapa. Sasa tulipata si kiwanja sehemu gani, lakini si viwili vitatu. Baadaye tu hivi katika process ya revocation kwanza sifani, lakini lengo ni kwamba BRELA isitegemee mambo ya nani ofisi za bure, ilikuwa ijenge ofisi yake yenyewe, BRELA House. But kuna Umbrella House hapa inaonekana vizuri.